Sawa Tandaza, mbunge wa Matuga, na nikiwa pia nashikilia wenyekiti wa kikao hiki cha Kwale Parliamentary Group. Tuna jopo letu la wabunge wote ambao ni wa Kwale. Nichukue fursa hii katika hii siku ya Ijumaa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunalaani vikali, ikiwa leo ni siku tukufu ya Ijumaa, matamshi ambayo yalitolewa na Raila Amolo Odinga. Alivunja hadhi yake, alivunja sifa yake kwa sisi wengine, kwa sababu kiongozi wa tajriba yake, kiongozi yoyote, hata mimi, hastahiki kutamka matamko aliyoyazungumza ambayo hata ni aibu kuyaregelea, hasa akiwa hapa kwetu Kwale, akiwa hapa kwetu nyumbani. Ni dharau ya hali ya juu alituonyesha sisi wa Kwale, na tunataka tumwambie sisi sio wanyonge vile inavyofikiria. Sisi tunataka uongozi wa Mama Achani kama gavana wa Kwale aweze kuheshimiwa. Alichaguliwa na Wakwale na Wakwale wanamtambua kama gavana wao na kiongozi wao, na anatuhudumia vile ambavyo tunahitajika. Ikiwa Raila Amolo Odinga na ajenda yake nyingine ya 2027 na 2032, wakati utafika na atafanya siasa, lakini tu nimwambie ule ukweli vile Kwale ambavyo ilivyo saa hii. Sijui kama anasumbuliwa labda ni umri ama ni hasira ya kwamba kila akisimama hawezi kupata, lakini hayo ni mambo ambayo yeye mwenyewe angeweza kuyaangalia na kujichunguza, kwa nini sifa yake hasa hapa Kwale na pwani nzima kwa ujumla inaendelea kudidimia. Wiki inayokuja tutakuwa na Rais William Samoei Ruto hapa Kwale na anakuja kutuletea maendeleo. Tunajua kwamba kuna mradi wa pamba ambao uko hapa unaendelea, anakuja kuleta kiwanda. Kiwanda moja kwa moja kitawafaidi kuanzia wakulima, wachuuzi mpaka wale ambao watapata ajira. Anakuja hapa Kwale tukiwa pia tunajua mpango wetu wa Southern Bypass ule wa Dongo Kundu mwezi ujao ulikuwa tumepeana tarehe ya kwamba mwezi wa tatu ile barabara itaweza kufunguliwa, na imani kuja kwake pia kutaharakisha, na wakati ile barabara ikishafunguliwa tunajua ile maendeleo tutaweza kupata. Sisi wa Kwale tunaangalia maendeleo, tuko kwa serikali, na wakati rais akija anakuja na maendeleo. Hatutaki mtu aje na maneno matupu kisha aje kututukana. Hatutatumia lugha chafu kwa sababu sisi ni viongozi na hatuna tajriba hiyo, lakini wakati ikibidi kwamba tutumie lugha chafu, nafikiri sote tunajua kwamba ikija tu kupiga mdomo na kutukana, basi wapwani sijui kama kungekuwa na tuzo lingepatiwa nani. Lakini kama viongozi tunajizuia, lakini na yeye tunamwambia askut, asirudi tena na maneno kama hayo. Maanake hata sio Kwale peke yake, tuzungumzie tu pwani kwamba ati ni ngome ya chama fulani hasa cha Raila Amolo Odinga. Hiyo ni historia, na historia ina tabia moja kwamba watu wanasoma historia lakini haiwafundishi yale yanayokuja mbele, hubaki katika hiyo historia. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni historia. Kwale saa hizi tukizungumza hakuna ODM, na vile alivyokuja ndio akatudiagadiaga hapa, ndio amezidi kuyaharibu kabisa. Manake yeye alikuja na kutudiagadiaga sisi watu wa Kwale akifikiria ati kuna ngome ya ODM. Hapo ndio aliunyelea kabisa huo mgomba. Wacha tu niwaambie ukweli. Huo mgomba aliunyelea na ameondoka naye. Sasa ndio amezidi kuharibu, lakini wa Kwale hatudiagwi diagwi. Hili neno liwelewedi vizuri.
Asante sana. Pia mimi nichukue nafasi hii mwanzo nirudishe shukrani kwa Mwenyezi Mungu, na niseme kama alivyotangulia mwenyekiti wetu hapa na senior wetu kwa sisi ambao tuko hapa, Mheshimiwa Sawa Tandaza, ni kuwa sisi kama viongozi wa Kwale tunalani vikali yale matamshi yaliyotolewa na kinara wa chama cha ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na tuna masikitiko makubwa sana, na tunataka kusema amedhalilisha, mwanzo amemdhalilisha gavana, pili amedhalilisha familia ya gavana, tatu amedhalilisha watoto wa gavana. Na niseme hawa watoto watakuwa na hofu hata kwenda kuja mbele ya jamii kwa sababu ya matamshi ya Raila Amolo Odinga. Na niseme amedunisha Wanawake wa Kwale na wanawake wa Kenya mzima. Kwa hiyo tunataka kumwambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aje mbele amuombe mama gavana msamaha na aombe wamama wa Kenya msamaha.
Nataka tu Wakenya na ulimwengu ufahamu ya kwamba gavana wa jimbo anawakilisha watu wote wa hilo jimbo, akiwemo mimi kama mbunge ananiwakilisha, na uongozi wote na watu wote na kila mmoja ambaye yuko katika hilo jimbo. Kwa hivyo kwa kudhalilishwa Gavana Achani ni dhahiri shahiri kwamba sisi kama Wakwale tumedharauliwa vilivyo. Kwa sasa tunaomba ya kwamba kiongozi yoyote ambaye atakuja Kwale hana chaguo, ni lazima aheshimu uongozi uliopo hapa Kwale, awe governor, awe senator, awe women rep, awe wabunge, lazima watuheshimu ama waheshimiwe, kwa sababu moja, ambao walifanya uamuzi wa kuchagua hawa viongozi ni wananchi wa Kwale. Wale wa viongozi hawakujiweka wenyewe. Governor hakuenda pale akajikalia pale kwa kiti, ni wananchi walifanya uamuzi. Kwa hivyo heshima hiyo ambayo wananchi waling'ang'ana mpaka wakafika pale walipofika, ni lazima iheshimike.
Na niseme tu hakuna mbunge katika maeneo bunge manne wa ODM. Wabunge wote ni wa muungano wa Kenya Kwanza. Sisi tuko kwa serikali, na nataka tu niwapatie uhakikisho kuwa sisi kama Kenya Kwanza tutashirikiana, na vile nimetangulia kusema tutazidi kuwanasihi na kuwashawishi watu wetu, sisi sote kama Wakwale tuingie kwa serikali. Na nataka niwahakikishie 2027 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hii Kwale yote kuanzia governor, senator, woman rep na wabunge wanne wote watakuwa ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Hiyo nataka niwapatie uhakikishio.